Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Mambo vipi?
Fresh wana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Ashrafi haya kutoka Kigoma hapo.
Atoa Kigoma. Kigoma kwamba ndo nyumbani au ni mkazi wa Dar?
Ndio nyumbani ila naishi hapa Dar kwa sasa hivi.
Si ndo mkazi wa Dar?
Mkazi wa Dar.
Mbagala papa.
Mbagala hapa hapa.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba Sports Club.
Simba Sports Club.
Ndio.
Msimu huu bwana umekosa vikombe vyote. Tazame pale. Pale ndo kuna washikaji kibao kutoka Kigoma na kutazama. Umekosa vikombe karibia vyote msimu huu. Timu yako unaona wapi imefeli?
Timu yangu naweza kusema kwa sehemu iliyofeli ni sehemu tu kidogo, maana tulivyoanza msimu mechi mimi nakubali ambayo ilitufelisha kwanza ilikuwa ni ya KMC.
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 Kwa nini useme mechi ya kwanza ya KMC imekufelisha?
Kwa sababu ile mechi ya KMC tulikuwa tushakuwa na uhakika wa kuchukua alama tatu. Baada ya ile mechi kudraw ndio sisi tumetoka pale kileleni na kushuka kwa nafasi ya pili, Yanga tukamruhusu akapanda kileleni.
Msimu huu lakini kiujumla umeuonaje ligi the way ilivyoendeshwa, ulivyocheza mashindano ya kimataifa mpaka ligi imetamatika, Young Africans kuchukua ubingwa katika makombe yote ambayo ameyatetea?
Mimi kwa kusema kweli ligi ya mwaka huu imekuwa vizuri kabisa na tunaipongeza TFF kwa sababu na mambo amefanya ameonekana. Kuna vitu vilikuwa vipatikani sasa hivi vimeongezeka. Tumeona kama tuzo zilivyotolewa, licha ya kuwa tuzo hizo zilikuwa zina ukakasi kidogo.
Ukakasi uko wapi sasa?
Sisi wana Simba kuna kitu inabidi tutamani tueleweshwe.
Tugeuke hivi.
Tueleweshwe. Kwa nini Mayele apewe uchezaji bora afu kati Saido ndio kwa anastahili? Kwa sababu Saido kachukua nidhamu, kachukua mfungaji bora na kiungo bora. Sasa kwa nini Mayele achukue nani bora, uchezaji bora?
Kwa Mayele ya kufaa kuwa MVP.
Mayele hakufaa kwa kweli, ni bora hata angepewa Diarra.
Bwana angepewa Diarra.
Watu tungelizika. Bora angekuwa Diarra mchezaji bora.
Kwa nini sasa Diarra?
Diarra kwanza amekuwa kipa ambaye amekuja kuonesha makipa wengine hapa Tanzania kwamba makipa anatakiwa muwe hivi. Na amekuwa kipa mwenye clean sheet nyingi, amekuwa kipa amefanya save ambazo hadi kocha mwenyewe, kocha alikuwa akikaa akiona amefanya hiyo save, kocha mwenyewe anashika kichwa. Anasema pale kweli na kipa. Diarra yule mimi ni mwana Simba kweli. Ila Diarra mimi mwenyewe nitamani awe mchezaji bora yule. Kwa Mayele penyewe, Mayele tu kama amempa tu heshima. Kwa sababu akiona kama sababu kuna tetesi nasema anaondoka. Akiondoka hajapata tuzo yoyote ni kama vile atakuwa hajafanya kwenye chochote kwenye ligi hii na hata jina lolote. Ili kumpa kama heshima ndo amefanya hivyo tu. Ila kiukweli Mayele mimi siona kama alikuwa anastahili tuzo ile.
Saido alikuwa na style yote.
Kwa kwanza mimi kati ya Saido, mimi kwa takiwa weko Saido na Diarra hapo. Hapo kati ya Saido na Diarra angechukua yoyote, mimi nahisi hao ndio walikuwa wanastahili.
Kuna tuzo nyingine ya beki bora pale amechukua Dickson Job.
Dickson Job unaweza kusema anastahili. Kwa sababu namba zilizokuwa anacheza, amecheza namba tofauti tofauti ndani ya msimu wa ligi. Alianza alichezeshwa namba 6 akaperform vizuri, akachezeshwa right wing back akaperform vizuri na akacheza central defender akaperform. Kwa hiyo kiukweli Dickson Job amestahili.
Jana kuna taarifa watani wako kocha amesepa, ameenda kutafuta changamoto mpya Nabi, profesa mpira mpaka leo. Wewe kama mdau wa soka kutoka hapa nyumbani umepokeaje?
Mimi kiukweli kwa kusikia Nabi kaondoka, kwa watani zangu hiyo inaweza kuwa changamoto. Maana mimi najua hapo tayari nahisi kama Yanga inaenda kubomoka. Kwa sababu gani? Nikiwa na maana hii, Yanga hapo Nabi anaondoka kule Kaizer Chiefs au huko tetezi zinavyosema kaondoka Kaizer Chiefs. Kule na yeye atatamani tena apate mafanikio zaidi ya haya. Na ili apate mafanikio zaidi ya haya kuna wachezaji ambao watahitaji wazuri ili wamfikishe kwenye nini? Kwenye mafanikio yake anayotaka kuyafikia. Na wachezaji hao kuna wachezaji ameshafanya nao kazi kwa unakuwa unawafahamu. Na akifika kule yeye atahitaji wachezaji wazuri. Sasa Kama hapo kuna Mayele Yanga pale atamhitaji Mayele, kuna kama goalkeeper Diarra atamhitaji Diarra, kuna kama Dickson Job atamtaka Dickson Job, kuna Bakari. Kati ya hao hatakosa hata wawili kuchukua ili akafanya nao kazi ili wamfikishe kwenye malengo yake. Kwa hiyo kiukweli kwa hapa mimi ninavyoona, kwa watani zangu tayari hapo itakuwa ni changamoto tayari.
Sasa nini wafanye ili kujiimarisha zaidi msimu unaoanza waende kuwa bora zaidi?
Ili waweze kuwa bora zaidi. Kiukweli kama ingekuwa inawezekana, kama ni tetesi basi wajitahidi wambakize kwanza kochi.
Kocha kashagwa jana.
Kama kaagwa sasa, hapo ishakuwa inabidi sasa watumie nguvu ya ziada kuziwia baadhi ya vinani wao, wachezaji wao ambao wana uwezo ili wasiweze kuondoka, ili wakifanya tu wafanye kuongezea kuchukua kocha yoyote pale anaweza kuja kuwasaidia wakiwa na wachezaji wao bora, maana Yanga kweli wana kosi bora anaweza kufanya ili ikawasaidia kuongezea tu wachezaji kidogo, ila wakisema kwamba wakamruhusu kikosi chao kiwavunjika upi, basi na wenyewe wanaenda kupitia kama misimu sisi tumepitia hiyo ya nyuma.
Sasa na wewe Simba, Ijumaa hapa kuna taarifa sema kuna jambo kubwa linaenda kutokea, lakini hatujajua jambo gani. Ungependa nini kifanyike au marekebisho yapi yafanyike ili msimu ujao kwako wewe timu yako ikawe nzuri zaidi?
Kwanza kwa sasa hivi kwanza hatuna golikipa, tunasema golikipa wetu sasa hivi yuko majeruhi Aishi Manula. Cha kwanza kwa magolikipa wanahitajika tufanye, ya kwanza kabisa tufanye usajili wa golikipa. Na cha pili ambacho kilichotufelisha sana sana mwaka huu, hatuna kiungo mkabaji ambayo ni pase kabisa. Sasa sisi tunachohitaji kabisa watufanyie kwanza hizo sehemu, maana kwa sasa hivi tuna kila kitu ila sehemu zimetufelisha na sehemu ya beki, sehemu ya kujilinda. Hapo ndio zilikuwa mwaka huu umetupa changamoto sana. Ule wakati ule Onyango ametufanyia mambo mabaya sana, mabaya sana mno Onyango.
Mambo gani mabaya tena? Ndio uwezo wake pale ulipo, hajafanya vibaya. Ila amejitahidi afanye vizuri.
Onyango katuliza sana, Onyango katuliza sana. Onyango katuliza sana kwa kweli. Sisi wana Simba mwaka huu kiukweli Onyango ni beki mzuri, ila sio beki wa kwenda naye huko. Kwenda kucheza na Al Ahly, kwenda kucheza na Wydad, kwenda kucheza na Raja Casablanca au kucheza, maana hadi size tuna mpango wa kwenda Super Cup huko.
Soon hapo Super Cup.
Hiyo Super Cup inaanza. Sasa ile ni kama tunavyosikia TP Mazembe naye anashiriki. TP Mazembe alikuwa mbovu, ila tunasikia hadi size ameanza kujenga kikosi kipya kwa sababu anajiandaa na mashindano. Kwa hiyo kule hamna atakaye kuwa mbovu. Kama tuenda na Onyango akawa na yale madhaifu ya vile kama yale amepita msimu huu. Kwa kweli, kwa sababu kule unakutana na wachezaji wenye uwezo zaidi. Yaani ni pale ukishtuka umefanya kosa, basi ukifanya hiyo kosa ujue huku washaadhibiwa. Unakuja kushtuka, kuja kujipanga tena eti nirekebishe, ila huku ushafanya ushaadhibiwa. Kwa hiyo sisi tulichokuwa tunaomba Simba yetu tufanyia marekebisho sana kwenye safu ya ulinzi, kiungo mkabaji na beki. Ndio hivyo tunaomba, na golikipa.
Ongea na wana Simba hapo kuelekea tetesi za usajili, unawaambia nini mashabiki wenzako wa Simba?
Tetesi zipo na tetesi ndizo tushazoea sana. Maana tumesikia msemaji wetu mwaka huu kuna bahari itagawanyika vipande kama fimbo ya Musa.
Itagawanyika.
Tunatamani iwe kama alivyosema, tusije tukaanza tena kulaumiana msimu ujao. Maana tushazoea mwaka jana tena tumeambiwa tunaenda kuletewa sawa dogo. Tunaambiwa huu sawa dogo haitwi sawa dogo, ni sawa boli.
Walisema sawa, lakini mchezaji alichokionyesha akijiandaa na mazingira ya Bongo.
Ndo kama hivyo, wewe unaenda kumchukua mchezaji ambaye sijui ana misimu mingapi achezi, sasa unakuja kumleta hapo unasema eti kwamba nataka ingie moja kwa moja kwenye kikosi. Haiwezekani kuwa hivyo. Yaani haiwezekani kabisa hapo. Kwa hiyo kwa sisi tulivyokuwa tunahitaji, mimi naamini Simba sasa hivi hela ipo. Kwa sababu amefika robo finali klabu bingwa, na kuna hela kama inavyotangazwa ya maandalizi ya Super Cup ipo. Sasa kwa kweli tuandakiwa tupewe wachezaji ambao ni wa uhakika. Mchezaji ambaye atafika akimkuta Chama akiingia akatolewa sababu anajua jamaa akaingia kweli, huyu anaweza akanyang'anya namba. Kwa hiyo inabidi niongeze ubora ili kocha aendelee kuniamini. Ndio tunahitaji kikosi cha hivyo.
Sio unakuwa na chama hata anaweza kakaa akasema hata nikisema leo nicheze ninavyotaka tu. Sinajua tu mimi nitacheza tu, mechi inapokuja nitacheza tu, nitacheza. Una kikosi cha hamna mchezaji wa nje mimi anaweza kanitishia mimi ili mimi nisicheze hapo. Kwa hiyo kwa ushauri wangu naongea na wana Simba na uongozi wetu wa timu yetu, tunaomba mwaka huu asituangushe. Tunahitaji kufanya makubwa huko Afrika.
Asante sana bwana kwa timu yako.
Tunashukuru pia.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.